Ligi ni ngumu bado, sasa hivi bado mpo na point moja, chini point moja kwa Simba. Jana kisasi wanasema wamewalipia. Nakubali kwamba mmelipiwa kisasi?
Kisasi kizuri anatakiwa akilipe yeye.
Kipi?
Yeye tumeshamnywa mara 4. Kwa nini yeye ajipe majukumu ya kulipia visasi wengine wakati sisi na yeye ana kisasi chetu?
Ana deni lake.
Yaani wewe una kovu letu, alafu unajifanya unaangalia makovu ya watu wengine. Waambieni hao watu, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, Machi 8 sio mbali. Ndio maana niliwaambia, iwe kuna dhuluma zinafanyika, iwe kuna wizi watu wanadhulumiwa, siku ya haki inakuja. Yaani kama Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza dunia alafu akaweka yaumul kiyama kwamba mnayofanya yote mtakuja kuhukumiwa hii siku. Basi Machi 8, ndugu zangu waandishi wa habari, ndio siku ya hukumu pia. Yote anayozungumzwa, anayefanya akafanya dhuluma, akadhulumu watu na nini, Machi 8 ikifika sasa ndio tutakutana. Kwa hiyo hawa wanaosema kuna kisasi wamekilipa kwa ajili ya Yanga, kawaambieni Yanga nasema nyinyi wenyewe mna mzigo wao wa kuutua. Utueni kwanza huo mzigo ndio mzungumzie wengine, na sisi tunawasubiri Machi 8. Yaani wasianze kujimilikisha furaha ya watu wengine wakati sisi na wao tuna jambo la kufanya tarehe 8.